Aje ni vipi ebana, kwanza na mbele yetu tuko na Omary Nyembo, Ommy Dimpoz, mwimbaji star kutokea kwenye Bongo Flava, na kusanyiko hili linahusu habari kubwa sana ambayo inamhusu yeye na sisi pia na industry kutuletea albamu yake ya kwanza. Yaani pamoja na kumsikia Ommy Dimpoz miaka yote, taifa halijawahi kunufaika na albamu yake hata moja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuko na Ommy Dimpoz bana, anatuletea albamu yake. Karibu sana mzee baba.
Bana, nashukuru sana na nimefurahi sana na nikaona si vibaya kuongea na waandishi, na kwa sababu mwisho wa siku kwenye haya yote tuliyofanya, watu wa mwisho tunaowategemea sasa kupeleka ujumbe na kufikisha ujumbe ndo hawa ambao wawakilishi hapa kupitia media mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona si vibaya tusiishie tu kupost kwenye mitandao na nini kwamba album imetoka, lakini lazima tupige story mbili tatu, na nikasema tutakuwa huru, amini watu watauliza maswali ambayo chochote wanachojisikia kuuliza.
Okay. Safi sana. Kesho una tukio. Leo umezungumza na waandishi wa habari, lakini kesho una tukio ambalo ndio uzinduzi wenyewe.
Yes.
Umeplani na kuwaje kabla hujaanza kwenye details za album?
Kesho tuna launch rasmi na itakuwa weekend ndefu kidogo kwa sababu tutaanzia hapa hapa Johari Rotana ambayo tutafanya kesho itakuwa ni invitees only. Nimealika watu mbalimbali, utaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndo kama mgeni wetu wa heshima au mgeni wetu rasmi, lakini tutakuwa nimealika baadhi ya mabalozi na mawaziri na wanasiasa. It's a corporate event kwa ajili ya kesho, lakini baada ya hapo utakuwa na after party element pale, tutajimix watu wote, maana unajua kesho Rotana, okay, ukumbi ni mkubwa lakini hauwezi kutosha watu wote ambao pengine wanatamani kumuona Ommy, na kwa muda mrefu sija perform.
Okay.
Lakini pia baada ya kesho, kesho kutwa Jumapili, nawaalika washikaji wote, tena kama nyinyi waandishi kiingilio nitawalipia mimi kidimbwi. Kwa hiyo na kidimbwi sio lazima uje na kamera, wewe njoo tu ule nyoka.
Ale maisha.
Umeelewa? Kwa hiyo Jumapili tutamalizia kidimbwi, lakini kwa hiyo tutaanzia hapa after party tutapiga element alafu tutamalizia kidimbwi.
Okay, safi sana. Dedication ndio jina la album.
The album.
Dedication the album. Kwa sababu gani dedication?
Kiukweli maisha yangu kiujumla nimekuwa mtu ambaye na dedicate kwenye kila jambo na pia ni dedication kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa na mimi kwenye ups and down. Na kama unavyojua tumepitia mambo mengi, mitihani mingi, na nakumbuka interview ya mwisho kubwa kama hii ya online tulifanya mimi na wewe pale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaona si vibaya kwa sababu ukiangalia album ina ngoma 15 lakini hakuna nyimbo ambayo specific inaitwa dedication. So niliamua kutafuta jina ambalo litaendana na kile ambacho watu wamekuwa wanakisubiri. Kwa sababu wakati mimi naingia kwenye mziki, soko la album ndio lilikuwa limekufa. Unakumbuka zamani ilikuwa wasanii wanauza sana album.
Copy wanagonga.
Yaani wanagonga sana kopi kipindi kile wasikia kwa mamu.
Yeah.
Watu wanagonga kopi kina Juma Nature album ya Ugali, sijui kina Wakongo, kina Lady Jaydee, kina Mr. Two, kina Professor J. Yaani kuna watu walikuwa ukisikia unasikia siku moja nilikuwa nasikia story moja ni kwamba kina profesa wanaulizana kabisa, bwana kama albamu ya Gosi Wakaya inatoka ngoja kwanza mimi nisubiri. Yaani msisumbuane sokoni.
Yeah.
Lakini sasa wakati sisi tunaingia ndo mifumo inaanza kubadilika, matumizi ya kutumia hizi cassette yameanza kuondoka, yanakuja mambo ya CD. Sasa alivyoingia mfumo wa CD ilikuwa watu wanafyatua sana CD. Unakumbuka unaenda barabarani, mimi kuna siku moja nashusha hivi, jamaa anauza CD ananiambia, bana, albamu kuna hii album mwanangu nao na ngoma kibao kina Ommy Dimpoz nani.
Mimi namuuliza, kwa hiyo Ommy Dimpoz naye yupo? Babu ametoa chuma chake juzi. Kwa hiyo sasa kipindi kile mfumo ulivyoharibika, kila mtu akawa akijaribu kutoa album ina fail, haifanyi vizuri kwa sababu watu wana access ya kudownload sana. Sasa hivi mfumo umerudi tena wa kidigitali kwamba unaweza ukauza album, sio tena mambo ya CD siku hizi, kwamba mzigo ukitoka watu wana download tu na nini, platforms zimekuwa nyingi. So hiyo ndio ikaona kwamba kuna umuhimu wa kutoa album, kwa sababu huwezi ukawa msanii umekamilika hauna album, na hilo swala lilikuwa linanitesa kweli. Unakutana na mtu nje au wapi anakuuliza, so are you artist? Yeah. So where is your album? Where can I get your album? Utaanza tena uambie story, unajua nilivyoingia kwenye muziki si ah. So nikawa nawaza mawili, inabidi nifanye album pia for my profile na kwamba ni msanii ambaye nimekamilisha nguzo kama msanii kwamba na album, lakini ni maana nilikuwa na room ya kufanya hata EP tu ngoma kadhaa, kisema acha nifanye album, mambo kama ya EP nini anaweza akaja baadaye.
Haiwezekani.
So hicho ndo cha kwanza nilizingatia.
Okay. Sony hawaja kupush kuhusiana na album?
Yeah, of course, kwa sababu tulivyosign deal, moja ya vitu ambavyo walikuwa wananipush hata kwa 7 kila siku, bana Ommy, you need to have an album, kwa sababu mwisho wa siku hata Sony huwezi tu ka, maana kuna style nyingi, ujue hizi labels sometimes wanaweza mkasign hata single tu, a single deal. Kama wakiona nyimbo yako ina potential wanaweza wakasign na wakaisimamia. Unaona kama manyimbo kama yale Jerusalema. Sasa nyimbo kama ile mtu anaweza akapata ile a single deal ili wasimamie duniani kote na kukuwa downloaded, wana collect na nini, wanakupa percent yako. Kwa hiyo mimi nilisign kama two album.
Okay.
Yeah.
Sawa, na album inatoka lini?
Actually album imeshatoka, kwa maana album huwa inatoka Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa kwa wenzetu wanahesabia saa 6 usiku. Sasa unajua Bongo ukiposti saa 6 usiku utaonekana he bwana vipi unawapostia wanga nini na. Kwa hiyo in short sasa hivi album iko tayari kwenye all digital platforms na kuna zile platforms zingine ambazo unakuta kudownload ni free, unaweza usiikute, sitapenda kutaja majina, lakini unaweza ukashangaa mbona huko haipo. Ukiona haipo ujue huko hakuna, yani ukiona huko msanii anufaiki. Kwa hizi labels kama Sony zinahakikisha albamu yako iko kwenye kila platform ambayo unaweza ukacollect chochote. So album iko huko, ina ngoma 15 na nimeshirikiana kama nilishare mwanzo na wasanii, kuna Fally Ipupa, kuna DJ Kerosene, yeye ni msanii mkubwa kutoka Cote d'Ivoire. Maana nilikuwa najaribu kuangalia soko pia la watu wanaozungumza Kifaransa, lakini pia kuna kwa hapa nyumbani kuna Nandy na Marioo, na pia kwa upande wa South Africa kuna DJ Maphorisa na DJ Kabza na Musa Keys na wale vijana Black Diamonds. Kwa hiyo yeah, nilikuwa najaribu kupata market tofauti tofauti.
Okay. Okay. So tukienda kwenye list kidogo ya ngoma ziko 15. Number 1 ni Marry You featuring Nandy. Namba 2 ni My Queen, uko mwenyewe umesimama.
Yeah.
Namba 3 ni Ngolowane. Du. Umesimama mwenyewe pia. Kuna Anaconda ndio umefanya na Black Diamond.
Yeah.
Alafu pia kuna Happy Birthday namba 5, Vacation namba 6, Moyo namba 7, Monbebe featuring Fally Ipupa. Namba 8 Wale Wale featuring DJ Kerosene.
Kerosene.
Alafu namba 10 ni Hasara Roho na Marioo na Musa Keys. Zekete yuko na DJ Maphorisa na Kabza, hiyo ni namba 11. Goma namba 12 ni My Woman. 13 ni I Catch You featuring The Ben. Alafu namba 14 ni Mpela Mpela. 15 ni Magdalena featuring Julio Masidi.
Yeah, Julio Masidi ni producer mkubwa. Kama umesikia ile nyimbo oh Jaja, lakini pia ni producer ambaye ameproduce karibia album yote ya Fally.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sometimes producer anaweza akataka credit kama featuring. Kwa hiyo hajaimba, nimeimba tu ngoma yote mwenyewe, lakini Yeah, credit kama yeah, shavu lake wala so unajua sometime deal anaweza kwambia okay, tutafanya hivi, tutafanya hivi, labda usilipe, lakini nipe future, because naye anataka watu mfahamu.
Okay. Alitaka shavu lake. Yeah. Okay.
Yeah, hususan kwa hizi nchi ambazo hafahamiki, lakini ni producer mkubwa kwa Ufaransa.
Yeah. Okay. Nafahamu kwa kesho tutachambua ngoma moja moja.
Sawa sawa.
Na kwenye after party pia itakuwa amazing. Lakini leo tuguse ngoma chache. Kuna hii ngoma umefanya na Fally Ipupa. Actually ukiangalia moja kati ya posti zako ambazo zimepata insights kubwa ni ambao ulikuwa studio na Fally Ipupa.
Yeah.
Yeah. Ilikuwaje mpaka ukampata Fally Ipupa?
Fally mimi namchukulia kama idol pia kwangu kwa sababu kuna yani nilikuwa najaribu kulinganisha history zamani, alikuwa yani nilikuwa namfuatilia na ni motivate kidogo kwa sababu Fally alikuwa chini ya Koffi na mimi nakumbuka nilikuwa chini ya Mzee Mnyama, Kimzee Kigogo, TID.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baadaye Fally akapata nafasi yeye mwenyewe binafsi akaendelea akawa msanii mkubwa, ndo alikadhalika nikawa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasikiza sana pia nyimbo zake na nini. So one of my wish ilikuwa ni kufanya naye kazi. So alivyokuja hapa wakati wa tulikutana kuna time tulikutana Afrima kwenye Marekani ya kwenye Afrima tukaongea kidogo, lakini alivyokuja hatua hapa kipindi kile alipiga hii last time alipiga Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hiyo Dar es Salaam sikubahatika kwa sababu nilikuwa kwenye issue ya BSS.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda show ya Mwanza. Actually nilikuwa tunaongea, kwa hiyo akaniambia, ah, bwana nikitoka Mwanza sitakaa Dar, nita connect ndege nitarudi zangu Paris. Kwa hiyo kama kuonana itabidi uje Mwanza. So ilibidi niende Mwanza. Kwa hiyo tukaonana tukapiga story na nini, akaniambia bwana, sasa kulingana na schedule jinsi ilivyo, kama do you have any trip to Europe? Nikamwambia actually nilikuwa na trip ya Europe. Yeah. Kwa hiyo ndo nilivyokuwa Europe, tukakutana nikarekodi naye kwenye studio yake Paris.
Okay. Tough sana. Na imekuchukua muda gani kupata access ya kufanya naye kazi?
Sio sana, hajanisumbua to be honest. Tumeconnect vizuri tu.
Okay.
Kwa tumefika siku ya kwanza tulipanga session studio, akawa na shida kidogo ya koo, maana alitoka show kwenye nchi hizi za I think Senegal somewhere.
Yeah.
Kwa hiyo alivyorudi basi tukapanga tena, akawa anasafiri kwenda show nyingine. Kwa hiyo akaja akaibuka studio kila kitu pale. Faster tu tena akaniambia bana, nataka kuimba na Kiswahili. So kwenye hiyo nyimbo pia ameimba na Kiswahili.
Okay. Okay.
Yeah.
Video iko tayari?
Sasa hivi ndo tunashughulikia issue ya video. Kwa hiyo nafikiri tunaangalia between kama kushuti Congo.
Okay.
Nilikuwa nilimwambia nilikuwa nataka tushuti like Africa.
Okay.
Kwa maybe kuna possibility ya kushuti, lakini maybe itakuwa Congo.
Okay.
Yeah.
Kuna wana umeishi nao mundani ambao wanatoka South Africa.
Yeah.
So inamaanisha ni amapiano kwa type of thing.
To be honest, hiyo Asara Roho ndo amapiano kwa sababu producer ni Musa Keys, ambaye ni Musa Keys.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo tukafanya hiyo mimi, Mario na Musa Keys kama producer, inaitwa Hasara Roho. Lakini Black Diamond wao hawafanyi sana amapiano, yani mziki wao haukai kama amapiano, it's not amapiano 100%. Lakini ni vijana ambao nilikutana nao South Africa back in the days, na walikuja actually kwenye set yangu, nilikuwa na shoot nyimbo yangu ya zamani inaitwa Achia Body. So walivyokuja kwenye shoot, director alikuwa ananishoot video akaniambia, bwana, kuna wasanii hapa wa South Africa ndo wanataka wanajaribu wanafanya fanya game na nini bro, nataka kaa vipi upige nao picha au alafu pia wape shout out kwenye Facebook yao.
Yeah.
Nikamwambia haina noma, madogo akaja ya, mimi na mimi yo yo, shout out to my boys Black Diamond, hata siwajui, lakini kwa heshima ya director.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwenda mbele, director akaja siku moja akanitumia video, kaambia, ah, Ommy vipi, uko poa? Yeah. Unakumbuka wale madogo nilikuomba upige nao picha?
Yeah.
Nikamwambia, ah bwana, saizi wametoa nini South Africa kwa wametoa album sijui nini, yani ndo ina hit na album kubwa nini na nini.
Yeah.
Ah, madogo gani? Akanitumia ile video ambayo ya Facebook. Nikamwambia bwana kweli. Alafu wao walikuwa wananishangaa mimi, wanasema Inakuwaje una followers milioni 1? That time nilikuwa na followers milioni 1 Instagram, yani wanashangaa.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wakubwa bwana kabisa, ndo wakatoa ile nyimbo Sama Umu Tini, nyimbo imehiti nini South Africa, kila sehemu wako wamepata matuzo nini. Ndo akaniambia bwana bro, kama vipi nini wewe brother yetu inabidi tupige ngoma. Kwa hiyo nikamwambia fresh. Kwa hiyo akanitumia ngoma kama mbili, tukafanya moja ndio ikabaki yangu, nyingine ikabaki kama yao. Na walikuja Bongo hapa, niliwa connect wakapata show walivyokuja, kwa hiyo tukapiga na chupa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo video yake pia itatoka.
Okay.
Yeah, maybe kesho tunaweza kuionyesha kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Waandishi, kama kuna maswali kwa Omary Nyembo, yeyote mwenye swali anaweza akanyosha mkono tu faster faster. Video vidox.
Ommy, kwanza hongera.
Shukran sana.
Sijajua utakuwa umenijibu, lakini kuna ugumu gani mojawapo sababu ambazo umezieleza kuhusiana na wewe kutokutoa album kwa sababu uliona soko ni gumu.
Kweli.
Ulikuwa yani hatujaona kuna wengine wanaandikaga ngoma labda alitaka kuitoa mwaka huu aitoe anakuja kuitoa mwaka ujao. Kwenye hii album yako kuna ngoma zozote ambazo ni za kitambo ila umekuja kuziupdate tu kwa sababu unatamani ziwepo kwenye album ama uliwahi kufikiria utakuja kuziweka kwenye album?
Ya, kuna nyimbo mbili tatu, hizo nyimbo najua hazikosekanaji. Na kwenye album kuna kitu kimoja, sometime kuna nyimbo ni favorite song kwa msanii. Umeelewa? Inaweza ikawa mashabiki wasiipende, lakini wewe binafsi ukawa unavutiwa nao. Unajua ni kama nguo, una nguo nyingi lakini kuna ile moja yani hiyo watakuua yani.
Yeah.
Ushaelewa? Yeah, kwa hiyo katika mazingira ya kawaida ngoma hizo zipo. Nafikiri kuna kama hiyo Ngoloane ambayo iliandikwa pia na Tommy Flavour. Sababu kwenye hii album yangu, to be honest, nimejaribu kuwapa nafasi waandishi. Unajua sasa hivi si umri nao unaenda, vichwa vyenyewe vinachoka. Watoto wapya wanaandika vizuri, vijana wapya wakali. So mimi hata siku zote nawashauri wasanii wenzangu, sio kila mtu unaweza ukawa Mungu amekupa sauti ya kuimba lakini hajakupa kipaji cha uandishi. Ni bora utumie waandishi. Umeelewa?
Yeah.
Kesho na kesho kutwa nyimbo hata ikiwa mbaya pia unajifichia kwenye kivuli cha mwandishi kama muulizeni Tommy Flavour.
Bana, sawa. Swali jingine?
Umeelewa?
Yes brother. Naomba ujitambulishe jina lako na media unayotoka.
Hongera sana. Mimi naitwa Fredrick kutokea Rick Media.
Sasa
Hongera sana kwanza kwa album yako ya kwanza.
nashukuru sana.
Umezungumza hapo wakati tunaanza kuzungumza kwamba imefika muda sasa umeona ufanye album na wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wanafanya album kwenye historia yako ya muziki.
Sasa
Wakimwangalia Ommy Dimpoz na jinsi ambavyo anaachia project kwa sasa, it's like mtu ambaye ameridhika kimafanikio, yani una maisha mengine nje ya muziki ambayo yanakuendesha wewe binafsi. Kwa sasa Ommy unafanya muziki kama kazi yako official au kwa sababu imebaki kuwa passion ya kitu ambacho unakipenda na michakato yako mingine ambayo unaifanya?
unajua mwisho wa siku maisha pia lazima uwe na plan B, na si vibaya ukawa na mkate mwingine wa kukusaidia kusukuma maisha, kwa sababu hatutaki kuridhika kwenye eneo moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea ambacho kinaweza nikawa nakifanya, hicho kitu nitakifanya, lakini sababu ya kufanya hicho kitu ni kwa sababu kimetokana na kuwa Ommy Dimpoz kama brand. Sasa brand ya Ommy Dimpoz ilitokana na nini? Ilitokana na mziki. Kwa hiyo mimi mziki lazima ni uheshimu na siwezi kuuchukulia kama nafanya fanya tu. Umeelewa? Na ndio maana na invest hata video inaweza ikawa ni nzuri na nini. It's not kwa sababu ya show off, ni kwa sababu ukiniangalia hata labda unaweza kusema yule Ommy Dimpoz wa zamani ambaye alikuwa serious. Ukiangalia wasanii wa kwanza, pengine ni mimi ndo wa kwanza. Sina uhakika kwenye hilo, lakini inawezekana mimi ndo nikawa msanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Na kipindi hicho imagine wakati na hiyo vision ya kusema okay, location labda nibadilishe kidogo location nini. Nilikuwa sina hela, yani nimetoka kutoa nyimbo ya Nai Nai ambayo ndo nyimbo ya kwanza, bado upati shows sana. Na deni ya kutoa nyimbo ya pili ndo nataka kutoa baadaye. Nakumbuka nikamfuata Mheshimiwa Zitto Kabwe. Nikamwambia bana blaza bana mfanya lolote. Niipitisha bakuli.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka Mheshimiwa Zitto akanilipia ticket mimi, Mubenga pamoja na Adam Juma, tukaenda South. Umeelewa? Na akanipa na bakshish. Bwana, hii itakusaidia ukifika kule, umeelewa?
Ehe. Imeisha hiyo.
Na kurudi boom, watu bana. Nakumbuka video ya baadaye teaser tu yenyewe ilipotoka ikawa inapigwa kama video kutoka watu walikuwa wanaipiga sana.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama hayo ni kwamba tangia zamani style yangu ukiangalia video Ndagushima nimeshuti UK for the first time, msanii wa kwanza kushuti UK nimeenda mimi kushuti Ndagushima. Kaangalia kwenye record utaona 8 au 9 years ago. Umeelewa? Kwa hiyo sijarizika kusema kwamba bwana anafanya kwa kuridhika, no, nilikuwa pia najipanga kwenye maisha mengine. Kama vile Mungu alinipa mtihani, sauti iliondoka, unategemea ingeondoka moja kwa moja ingekuwaje?
Noma sana.
Mbili za kwako.
Ehe.
Kama unavyosema sasa hivi kuna mambo mengine ambayo unafanya, usitegemee kitu kimoja.
Yes.
Kwa kile ambacho tunakiona sisi nje, uko vizuri sana financial, si ndio? Na ni moja kati ya okay, finance.
Sisi Wakongo, sisi kama Wakongo kaka.
Swala la pesa.
Mkongo anaweza akawa analala chumba kimoja daily anatia suti.
Sawa.
Sisi si unajua sisi Kigoma na Kongo karibu pale. Usitishike sana.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusimamisha muziki pia kama package ya msanii huwa ni fedha. Ommy Dimpoz una kama unavyosema inawezekana ukawa nazo uko nazo, lakini pia una connection kubwa sana mpaka sasa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya muziki wako. Ulitambulisha PKP. Plani zako ziko vipi sasa hivi? Hauoni kwamba ni right time kwa wewe angalau kuwa na wasanii wengine kupa backup, kudumisha yenyewe?
Yeah, definitely. Kwanza lazima nianze mimi mwenyewe binafsi. Alafu mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, labda kwa sababu fulani anafanya na mimi nifanye. Unapomtoa msanii lazima uinvest kama wewe unavyojiinvestia kwako. Yaani kama wewe unashuti video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushuti video ya milioni 8. So unashuti video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi. Weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kuulukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, kufanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea, then itakuja sasa next year tufanye nani, tufanye record label, tuirudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J alitoa mfano na nani, Muhogo sio wa Kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka. Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, wengine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Sasa. Nei.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa, mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit 1 month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan. Yaani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo wewe unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema. Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo. Yaani unawatumia nyimbo, zikikamilika kuna vitu vingine utatuma, baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakwambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndo tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Jimmy. Kwanza mimi nikupongeze kwa hiki ambacho unakifanya.
Sasa nashukuru sana.
Lakini una mashabiki walio wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tour.
Sawa sawa.
Tamani kufahamu kama utafika kule ambako kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kusogelea kufahamu zaidi kuhusu nini.
Ndio, mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Ben. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari imeshapangwa, na ukiangalia unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo, anaweka posti moja tu, labda my album is out. Nenda kwenye page ya bana utakuta pengine wakati ana promote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii album nilivyotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndio nimefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target ni nini? Tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndio uangalie huko kwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu tukafanya launch, baada hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona amedhihirisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani.
Kabisa. Of course.
Umeelewa?
Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha. Huhitaji.
Bana.
Unajua sisi tukikutanaga na watu wanakufuata, oh mimi naomba kupiga picha au nini, analia au Millard Ayo jamani mimi nakubali sana. Unaweza kuona kama lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo au?
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli?
So you can imagine, hivi unanielewa? Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitawaambia tu story ndogo, ni kwamba Nilikutana na official photographer. Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Umeona kwenye safari zangu tulikutana, na bahati nilikuwa nimevaa jezi.
Mm.
Yeye ndo akaniona, akaniuliza kumbe shabiki wa Manchester, ambia yeye nani.
Yeah.
Mimi ndo jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi unajua.
Okay.
Sema la kazi gani?
Eh.
Unaambia kama mzungu anajiongeza.
Eh.
Na akaniambia bwana mimi am official photographer wa club.
Yeah.
Basi tuka exchange contact na akaniambia normally huwaga wanaalika wasanii. Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini. Kwa tunakuwa na hiyo program. Basi wewe niachie email nini takucheki. Kweli kuna siku email ikaingia hapa, boom.
Uh-huh.
Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilivyochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda. Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool. Jamaa akaniambia bwana, sasa hapa program imebadilika, tension imekuwa kubwa. Kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joe Boy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Stormzy.
Mhm. Eh, niliona ulipost, yeah. Mhm.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa.
Mm.
Pili, tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi Manyema.
Eh.
Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly
Eh.
ambaye ni mchezaji wa Manchester, sasa hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa.
Mm.
So mimi nikamcheki Eric pembeni. Umeona?
Mm.
Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Okay.
Kaambia bwana, ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao hamkutani na wachezaji, mimi nawachora tu.
Eh.
Sasa tulipofika siku ya mechi, mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town nini na nini. Akaniambia okay, basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia nikamwambia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester. Akaniambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastaa ndo tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale.
Eh. Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe?
Subutu.
Eh.
Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi ushawahi kuona, sio kama hapo waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa. Nini wanapita kina Mo Salah amenuna, afu kama hapa tumekaa, afu kama tunapiga story ile kama kawaida. Sasa moyoni mwoni afu najiuliza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha ni ujue wachezaji hawa.
Eh.
Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja.
Eh.
Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alivyomuona nini akamwambia tu bwana mshikaji wangu ni msanii nini na nini na nini.
Mm.
Akamwambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema yeah, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia yeah, even me I sing Afrobeat. Manake ungeanza Bongo Flava
Mm.
itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment, naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia.
Mm.
Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana walikupongeza kwa jinsi ambavyo ulijitokeza siku zile na ukarekodi video ukazungumza kuhusiana na uhusiano wako wewe na baba yako mzazi, na pengine ulivyozungumza kwenye ile video ulisaidia pia kuondoa ukakasi mkubwa sana ambao ulikuwepo, labda pengine hukuwahi kuzungumzia.
Yeah. Ndio.
Lakini kwenye comments na baadhi ya watu pia walisema okay, umetumia hekima kuzungumza, umefanya vizuri kuongea ukweli, lakini pia walitamani basi Uyamalize na baba tu hata kama amekosea na nini.
Kwanza wanasema mzazi akosei, si ndio? Na mimi binafsi ilifika point ilibidi niongee kwa sababu tangia mnijue kwa miaka mingi sijawahi kuzungumzia hayo mambo, sababu naamini katika haya maisha yetu sio kila kitu kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Yeah. Public. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa? Lakini sasa situation ilivyotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa? Na kama walivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa? Ningeweza labda kujitokeza na kusema bana huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku naweza kusema, lakini ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa? Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe, na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda na tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena, lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Okay. Sawa. Sawa, tunaye mrembo kutoka ITV eh? Karibu sana.
Mkongwe nayo
Naomba ujitambulishe pia majina kamili.
kapigana vita vya Majimaji. Swali zuri sana. Kwanza tumekuwa na shida ya kutokuwa na sound yetu specific. Ni shida ya naweza kusema kama ya watu wote, na hili swala linatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu ukiona kama wa Nigeria au watu wa West Africa kidogo wameshajitafuta, wamekuja na Afrobeat, ndo ajenda yao kubwa, lakini kwa sababu pia wana power wameweza kuingia kila sehemu. Sasa hivi ukiingia kwenye chati kubwa za duniani za Billboards, kuna chati ya Afrobeat. Yaani ni kama wameenda wamepitch, na ile Afrobeat inaandaliwa na wenyewe wa Nigeria. Kwa hiyo utaangalia nyimbo 1 mpaka 10 ni wao tu. Na wenzetu duniani wanaamini mziki wa Afrika ni Afrobeat. Unapoenda duniani huko, mziki wanaoamini wao kwamba okay, ukimwambia I'm Afrobeat artist atatabasamu. Ukiingia siku juzi ilikuwa sikukuu ya nini sijui hapa weekend fulani Marekani, jamaa alikuwa ananitumia idadi ya parties ambazo party zimepewa majina ni kama Afrobeat party sijui nini Afrobeat, ziko kibao, vitu ambavyo zamani Marekani havikuwepo kabisa. Na ukienda kwenye hizo party, most of the songs ambazo wataplay ni za wa Nigeria. Umeelewa? Aya, wenzetu wa South wakajitafuta na nini ama piano. Lakini hata sisi tulikuwa tuna mziki wetu wa Bongo Flava. Shida ni moja tunaweza kusema pia ambayo tunahitaji na msaada mwingine, Ni kuanzia kwa media na DJ. Pia lazima ziupushi mziki wetu kama ajenda, kwamba kupata airtime kubwa nyumbani. Lakini msanii anaanza kufikiria pengine ndo anataka kutoka. Kila akifungua radio anasikia ni amapiano, anasikia wa Nigeria, amapiano wa Nigeria. Kwa hiyo anaona kumbe njia ni hii, inabidi naye afuate huko huko. Mwisho wa siku anataka jina, anatafuta mkate. Umeelewa? Mtu ukienda club zetu hizi, playlist za ma DJ, yani ni amapiano, afrobeat, amapiano, na DJ sometimes anakufuata, mwanangu piga hata piano moja basi. Umeelewa? Sasa niambie hapo. Kwa hiyo shida tunayo pia sisi wenyewe kusukuma ajenda yetu, kwa sababu kama watu wako wa nyumbani watakukatisha tamaa kwamba usikifanye hiki hakiwezi kukufikisha kule, it means ukikifanya hautapata support yao ambayo wewe unawahitaji wakupe hiyo support.
Okay.
Kwa hiyo na sasa hiyo imekuwa shida, unakuta ndo mtu mpaka nyimbo zetu za Bongo Flava watu kubadilisha mpaka accent, mtu unakuta anaimba kama Mnigeria au anaimba kama South Africa. Yani to be honest inasikitisha kisa tunafanyaje?
Okay.
Yani sio ajenda ya mtu mmoja. Mimi kama Ommy siwezi kubadilisha hicho kitu. Yani inatakiwa hiyo ajenda ya kitaifa kuanzia media mpaka wasanii, ndio tunaweza kusema okay, twendeni na msimamo huu. Maybe tunaweza kufanikiwa, kwa sababu mbona South Africa, kwani South Africa population ni watu wangapi?
Sifahamu mpaka nitazame.
Maybe tumewazidi, si ndio?
Wanaweza kuwa wametuzidi. Ngoja nitazame.
Kama wametuzidi ni lakini kama sisi tuko over 60 million people, kweli tunashindwa kwenda na ajenda yetu ya nani? Wa Nigeria sawa, wako wengi, ndio.
Okay.
Kwanza nachoweza kusema ni hatuangalii upande huo. Na kwa wachezaji, nikizungumzia wachezaji kwa sababu brand ya Yanga inadhaminiwa pia na brand ya GSM inaitwa Max. Umeelewa? Na zamani ilikuwa inadhaminiwa na brandi inaitwa GSM Foam ile ya magodoro. Kwa hiyo automatically lazima ufanye matangazo na wachezaji wa nini? Wa Yanga, kwa sababu GSM pale ana brandi zake ambazo zinadhamini Yanga, ambayo ilikuwa ni godoro na mwaka huu ni Max. Kwa hiyo ilikuwa ni yani hakuna namna ambayo unaweza kufanya, lakini kuna watu wengi tumeweza kufanya nao kazi. Sometimes naofanya nao kazi, manake nimefanya kazi na Millard. Mimi Millard sijui hata anashabikia timu gani. Umeelewa? Na nimefanya kazi na watu wengi ambao pengine wengine wakija public ndo tunajua huyu kumbe Yanga. Lakini mimi nachoangalia tu ni kwamba labda tangazo hili fulani tunamhitaji linamfaa, basi namuita, nampatia, tunafanya naye. Hiyo haina shida. Yaani hatuangalii mambo ya Usimba na Uyanga.
Sawa.
Na swala la pili umesema sijaalikwa. Lakini mimi kwenye kesho utaona nimemwalika hapa Tale, nilimwalika Salam na nikaambia bwana yoyote mnaweza kuja naye, au si ndio viongozi bwana. Mimi sina shida mambo hayo.
Kwa nini sio wasanii wao labda kina Diamond au kina Zuchu?
Maana unapomwalika kiongozi na ukampatia kadi kadhaa, unaweza kumwambia bwana una uhuru wa kunisaidia, sababu sometime vitu vingine inabidi na mimi mwenyewe pia na timu inayosaidia kualika, lakini kuna watu wengine inabidi niwaambie mimi pengine binafsi kwamba bwana na A issue A B C D. Kwa hiyo yani mimi nataka nikwambie bro, sina shida kabisa, kwa sababu hata ukiangalia, sijui kama leo ipo hapa, lakini media ya Wasafi inapiga kazi zangu, umeelewa? Na hata kesho I'm sure one wa watu ambao watakuwepo kwenye event pia Lil Ommy atakuwepo, ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Kwa hiyo wala sina shida kwenye hilo, kwa sababu ni media tayari, hata mimi nahitaji support yao, why niwe na beef nayo? Kwa hiyo sometimes ndio maana nasemaje, mnaweza mkaona labda huwezi kuwa karibu na kila mtu, au pengine kwa sababu zamani kulikuwa kuna ukaribu fulani, basi lazima uwepo. Maisha nayo yanabadilika, kila mtu ana mambo yake, anafanya hivi anafanya hivi, unaelewa? Lakini itakapofika time labda ya kufanya kitu kwa pamoja au kuonana pamoja, naweza kufanya. Yani mimi sina shida.
Okay.
Kwa maana hiyo hiyo tukutegemea wakifika Mbeya unaweza atakuwa balozi wa ile timu.
Kaka, kuna mtu anaacha hela, mimi nimetumwa hela.
Bana, asanteni sana, imekuwa siku poa sana. Labda kama una cha kumalizia cha mwisho.
Cha mwisho ningependa kuwashukuru watu wote ambao wameweza kufanikisha swala hili, ikiwemo sponsors wetu hapa kama wanavyoona kuna sponsor wengi hapa, GSM, CRDB, NS Silent Ocean, Max, Clouds Media ambao ni media partner wetu, K4 Security, Hadi Pro, Lavi ya Flaviana, Hoteli Rotana, mpambaji wetu huyu Kevin, na hii The Plug actually ndo kampuni yangu ya matangazo na wa plug pale, umeelewa?
Ah, okay. Unapiga maswitch, yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo. Na kwa wafanyabiashara nimeambiwa niwatangazie ofa hapa kutoka Silent Ocean kwamba kuelekea msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya wanatoa ofa ya ni CBM nafikiri, kulikuwa ni dola 500 lakini wanafanywa kwa dola 440, kwa dola 60 nzima imeondolewa kwa CBM moja. Kwa hiyo hiyo kitu ninachoweza kuambia waende wakasafirishe mizigo yao na Silent Ocean. Hiyo ofa haijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote.
All right.
Lakini all in all nawakaribisha sana na naomba tuendelee kusapotiana, au sio? Na mimi waandishi naweza tukatafuta namna, nitawatafutia voucher siku moja waje kupiga shopping pale, au sio?
Fresh. Ah, kabisa. Au wape kwenye after party.
Atakaye posti sana anaweza kumpa voucher, apige juu mpaka chini, yaani nakupigisha. Bana, mtu atakayenipa, maana sometimes una bet, unajua mimi mfanya biashara.